Tetesi za Feisal Salum Abdallah kuelekea Azam FC zikiwa bado zinashika moto, kuna ugomvi mkubwa au utata umeibuka baina ya makampuni mawili ambayo ni Dayang na Azam. Basi hili swala limepelekea hadi vita hii kufika kwenye bidhaa au chapa na brandi ambazo zinazalishwa kupitia haya makampuni, yani GSM na Azam Brands, ambapo mashabiki wa Young Africans, viongozi wa matawi pamoja na wazee wa timu wameweza kuitana vikao wakielezea kuwa endapo wakibaini kuwa Azam FC wamemshawishi Zanzibar Finest, yani Feisal Salum Abdallah kuelekea katika timu yao, basi wamewaomba mashabiki wa timu hiyo wasithubutu kununua bidhaa yoyote ile ambayo ina chapa ya Azam. Sasa iko hivi, watu wanajiuliza kama hutoweza kununua bidhaa ya Azam, basi ukanunue bidhaa ya mtani wako au mbabe wako namba moja ambaye ni Mo Dewji, au ufanye nini? Haya ni maswali ambayo yanaendelea kuulizwa au katika vijio vya kidijitali na katika vijio vya mtaani huku maskani, watu wanajadili mambo kadha wa kadha, yani mambo ni mengi. Basi iko hivi, leo pia kumeibuka na vita nyingine ya usajili. Kama wao wanamtaka Faisal, basi sisi tunamtaka Akaminko na Kipre Junior. Barua rasmi imeweza kutumwa katika klabu ya Azam na Azam wenyewe wameweza kutoa tamko kuwa wameipokea barua ya kutakiwa kwa wachezaji wao ambao ni Kipre Junior na James Akaminko na klabu ya Young Africans. Kaimu msemaji wa Azam FC Hashim Ibwe ameweza kuthibitisha hilo na amesema kuwa wenyewe kama Azam FC watatoa tamko baada ya muda mchache au mfupi baada ya kuwa ameweza kupata habari ambazo ni rasmi kupitia barua. Hii ni Perfect Media TZ, endelea kunifuatilia. Wewe cha kufanya ni kusubscribe. Baada ya kusubscribe una turn on notification. Asante.